Tunasema ni teknolojia au haraka. Sasa teknolojia kwa maana kwamba vijana wengi leo hii tangu wamezaliwa wamekulia, yani wanakulia kwenye teknolojia, unajua? Wanakulia kwenye nyakati ambazo taarifa nyingi, habari nyingi wanazipata pap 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 mara moja, haraka haraka. Huko nyuma tulikotoka ilikuwa tuna, yani tukiongelea vitu kama habari au taarifa ni lazima ni wakina ITV, wakina TBC, wakina Star TV, wakina sijui na nani, ma TV stations, ndio? Na muda wao unajulikana kwa saa 2 usiku. Kwa hapa katikati kuanzia asubuhi mpaka saa 2 usiku kulikuwa hakuna kinachoitwa habari. Lakini ikifika saa 2 usiku sasa ndio watu wanakaa news zile. Watu wanacheki news. Kwa upande unaona habari zote. Mara internet imekuja, maendeleo yamekuja, teknolojia and everything. Watu wakaanza kuwa wanaripoti tukio limetokea saa 4 asubuhi, watu wanalijua saa 4 asubuhi. When TV hawana habari. Na nakumbuka ililetaga shida kidogo. Watu wa TV wakawa wanataka wafanye kila namna hizi online media zifungiwe kwa sababu zinaonekana zinaharibu kazi yao. Kwamba wao wanakosa kazi za kutangaza saa 2 usiku. Wewe saa 2 usiku kaa kwenye TV unaanza kutangazia habari zako. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa inawalazimu wao kuwa wabunifu zaidi. Kwa sasa hiki kitendo cha kufanya kwamba habari na taarifa zinapatikana kwa haraka zaidi, mtu akishika tu simu yake chochote akitaka sasa hivi anaingia na cheki anapata mara moja. Hata mimi mwenyewe nikiwa natafuta kitu naingia na cheki mara moja, oh hicho hapo. Inafanya kwanza hata akili kiasi fulani inalala. Hesabu tu ikija moja ngumu utaingiza sasa hivi. Hivi asilimia 20 ya shilingi 3000 ni ngapi? Tunaingiza mara moja, ni hapo. Sawa. Hivi sehemu gani sijui hivi sijui nini, kila kitu kinapatikana mara moja. Sasa hali hii ya mambo kupatikana haraka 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 inafanya watu wengi akili inalala, wanaanza kuwa wazito, halafu wanaanza kupoteza, wanakuwa hawana ile subra, hawawezi kusubiri, hawana uvumilivu tena, kwa sababu yani vitu vyote ambavyo wao wanavitaka vinatokea mara moja. Kwa nini wasubiri? Wakati mwingine hata kusubiri chakula inakuwa vigumu, si ndio? Mtu pilau anataka kula ndio, lakini pilau ina process. Kwa hiyo ule uharaka wa vitu unafanya watu wanaanza kurelax na wanaanza kukosa ule uvumilivu, wanaona kwamba vitu vingine vinachelewa. Akiambiwa subiri basi huu mchakato unaofuatilia wiki ijayo, wiki ijayo anaona mbali. Anaona bora apite shortcut akauze madawa akafanya jambo fulani ambalo litamletea hela leo haraka. Kwa hiyo hiyo ni hatari. Hiyo ni mbaya. Kama una hiyo kitu iache. Kama una mwanao anafanya hiyo kitu mshauri.